Tunakabidhiwa kazi, changamoto kubwa ambayo tufanya tulei sana ni pamoja na kukosa access. Msolo jamaa, huu udongo ambao tunafanya kazi, mvua zikinyesha kuna changamoto kubwa sana kufikia kwa maeneo. Kwa mfano nakupa mfano mzuri. Kwenye eneo ambalo tunajenga mfereji, leo tulishajaza tangu mwezi wa tatu tulijaza mwezi wa pili. Lakini tulishindwa kuingia kufanya kazi kwa sababu yani mazingira kuingia ilikuwa ni ngumu kuingia. Kwa kile kutokana na ile funzo, yani kutokana na kile ambacho tushakiona, hatukuwa namna ya kwanza kuanza kuexecute maeneo mengine bila kwanza kutengeneza access barabara. Na ziko kwenye mkataba tulifanya. Kwa hiyo ambacho tunafanya sasa hivi, kwa sababu kwamba kuna ambacho tunakifanya. Kazi inafanyika engineer. Na kile ambacho tunakifanya lazima kionekane. Yaani sio kwa sababu excavator mkataba unataka niwe na excavator moja. Ingawa sio kwamba nataka nishikilie hivyo, tunafanya logistics za kujikwamua kutoka tulipo. Lakini hata kile ambacho tunakifanya engineer lazima kizungumzwe. Kwa sasa tuko site. Excavator kwa bado kinafanya kazi. Na sio kama engineer anasema kwamba tangu tumetoka hakuna ambacho kinafanyika. Sio sahihi.
Changamoto kubwa ambazo zimesababisha hali ambayo umeikagua na kuiona ni kucheleweshwa kupewa kwa eneo la kazi. Changamoto ya pili ni hali ya hewa ambayo kusema kweli kwa mwaka huu tumepata mvua zisizokuwa za kawaida za muda mrefu sana. Hizi ndizo changamoto mbili kubwa ambazo zimetufikisha hapa tulipo. Tunahitaji kuongezewe tena muda ili kuweza kukamilisha kazi ya 60% iliyobaki.
Lema. Unajua wananchi wanachokitaka hapa ni maji.
100%.
Forget hata barabara sijui na kitu gani vile mnajenga vitu vya kupumzika sijui vyoo na vitu gani. Forget about vyoo kwanza, kwani kujisaidia siku zote wanajisaidia wapi? Ile nguvu ya kuipeleka kwenye vile vijengo weka huku kwenye mfereji. Yaani ninachotaka wakati umeshamaliza mfereji ruhusu maji yapite. Yaani wewe bado uko site nataka maji kama tulifanya Mvumi pale. Tumefanya kazi mfereji imepatikana, maji yameruhusiwa. Maji yaendelee huku maji yakiwa yanapita huku ukatengeneza barabara zako itakuwa na maana nzuri zaidi kuliko ukatengenezea barabara nzuri, mifereji haijakamilika. Kwani wananchi wanataka barabara, wana magari kwanza waulize hapo kuna yeyote hata mwenye bodaboda. Wanachotaka ni nini? Si maji? Si ndio wananchi wangu? Wanachotaka wananchi ni maji. Sasa ile nguvu unayotumia maeneo mengine yote ndio kama hivyo anavyosema hapa mshauri. Don't ile kutouch touch kurukaruka ile. Kurukaruka haitatufikisha popote. Tengeneza mfereji mkubwa, nenda tena kwenye mifereji si ya upili. Maliza, maji anza kuyaruhusu. Wewe unaendelea na shughuli zingine, maji huko yanaendelea. Sasa ndo tatizo, ukigusa hapo ukiacha, ukienda kule, sasa unakuwa sasa ni mtu ambaye hana toka kama una mpangilio wa kazi. Hebu fanya kazi, mimi nachotaka leo unaambie kwamba ikifika tarehe baada ya wiki 3 maji yatakuwa ameshaanza kuruhusiwa. Mimi nitafurahi zaidi kusikia habari ya namna hiyo. Lakini sasa mkifanya kazi zenu hapa hapa hapa, mnadhani tutafika?
Ni kweli hatutafika, lakini
40% mwaka mzima. Hey.
miezi karibu 6 kulikuwa hakuna uwezekano wa kufanya kazi.
Ndio sasa tufanye sisi compensation sasa. Mimi kwangu ukimbii popote ukimbii, ukiingia ndani ya kaburi sawa.
Nikuhakikishia.
Lakini uko hai, haki ya Mungu. Mimi
Kwanza nitoe shukrani nyingi zaidi kwa Katibu Mkuu wa Kilimo ambayo Mheshimiwa Rais amemteua, anajua wajibu wake. Kwa sababu kama makatibu kama hawa wangekuwa toka enzi hizo, naona miradi mingi sana ingefikia mwafaka. Napenda sana nikupongeze Mheshimiwa. Pili, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutujua kwenye kijiji cha Msolwa Ujamaa. Manake anakumbuka kijiji cha Nyerere kutuletea hii miradi. Hata mimi leo najisimamia hapa nasema mwenyekiti wa skimu ya Msolwa Ujamaa. Manake nataka lile ghala lijae mpunga. Hata nikienda kukutana na wenye viti wenzangu kwenye vikao, mimi nikisimama na ng'aa.